Yao yawe na nguvu, yaweze kusikika mbinguni. Si unanielewa? Sikiliza, Mungu anamwambiaje Danieli? Danieli sura ya 12 na ule mstari wa 10. Tusome. Msomaji mzuri, yani tusomee, nataka Mungu unasoma haraka haraka ili tuende na wakati tujifunze. Angalia anachokisema kwenye Danieli 12 mstari wa 10. Au Danieli 10, soma Danieli 10:12. Tusomee Danieli 10:12. Tu moja tusomee. Tusomee mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Tusome, twende na wakati. Twende. Msomaji Danieli
Danieli ngapi?
10:12. Tusome kwa Danieli 10:12.
Ndipo akaniambia,
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana siku ile, hebu nisikize vizuri, siku ile ya kwanza,
usiogope Danieli, kwa maana siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
hebu wote tuseme, ulipotia moyo wako ufahamu.
Ulipotia moyo wako ufahamu,
na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako,
Sema na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako.
kujinyenyekesha mbele za Mungu wako.
maneno yako
Maneno yako, sema maneno yako.
yalisikiwa, nami nimekuja
Yalisikiwa nami nimekuja kwa sababu ya nini?
kwa ajili ya maneno yako.
Ya maneno yako. Piga Yesu makofi. Anasema hivi, Mungu anamwendea, anamtuma malaika, anaenda kwa Daniel, sema Daniel, sikiliza, tangu ulipotia moyo wako ufahamu. Okay. Daniel alitia moyo wake ufahamu kivipi? Ukisoma Danieli sura ya 9, Biblia inatuambia ya kwamba Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanatuonyesha namna ambayo Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya ukiwa wa wana wa Israeli. Kumbe Mungu alikuwa ameambia wana wa Israeli wataenda utumwani Babeli, watakaa miaka 70. Baada ya miaka 70 nitawarejesha kwenye nchi yao. Sasa Danieli asingekuwa na ufahamu, maanake Israeli wangeendelea kukaa miaka 200 utumwani. Na ndio maana leo unajua kwa nini kanisa limepoteza mwelekeo, ndio maana dhambi zinaongezeka. Kanisa limepoteza mwelekeo, halina ufahamu kwamba ajenda ya Mungu kwa nyakati hizi ni nini. Na ndio maana utashangaa nyakati hizi kanisa linaomba, baba nipe gari, baba nahitaji nyumba, baba nahitaji mchumba, baba nahitaji. Yaani unaona kanisa limepoteza mwelekeo, linaomba vitu, limetoka kwenye mwelekeo wa Mungu. Na ndio maana kanisa liko Babeli, liko utumwani, limekamatwa, limefinyangwa. Kwa nini? Hakuna mwenye ufahamu aliyetia moyo wake kufahamu. Watoto wanaendelea kukamatwa kwenye ushoga. Kanisa inaomba magari, napokea nyumba, napokea gari, wanawake wanalawitiwa, wanawake wanabakwa, napokea magari, yani wanaendelea kupokea magari, bado hawajatia moyo wao ufahamu. Si unanielewa? Ukitia moyo wako ufahamu, nataka nikwambie maombi yako yatabadilika. Nakwambia kwenye kinywa chako utakuwa mtu wa kuomba vitu ambavyo wana wa dunia wanaomba, ambavyo Mungu amesema msifanane na hao. Kwa sababu ni wana wa mataifa, Biblia inasema wanajishughulisha kuyatafuta hayo, ambao na walokole leo ambao wamejikita kuyaomba hayo. Anafunga siku 4 siku 3, anaomba Bwana ampe gari. Siku 3 ajara, anaomba Bwana ampe nyumba. Sio vipaumbele vya walokole leo. Naongea na mtu. Badilisha fikra. Vipaumbele vya walokole leo ni kuomba vitu, wamesahau kwamba hizi ni nyakati gani, Bwana ana ajenda gani? Daniel anasema mimi kwa kuvisoma vitabu nalifahamu ukiwa wa wana wa Israeli, nalifahamu ukiwa. Soma Danieli 9:2. Tusomee haraka haraka mtumishi wa Bwana. Labda kuna mtu hapa hajafahamu. Danieli 9 mstari wa 2. Tusomee. Ndio.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Sema kwa kuvisoma vitabu.
nilifahamu hesabu ya miaka
Nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
ambayo neno la
Alipofahamu, sikiliza maelekezo, mstari wa 3. Nikamwelekeza Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Muulize mwenzako, unapofunga unaomba nini?
Shika jirani yako mkono, usimwogope. Mwambie unapofunga unaomba nini? Msiogopane. Kuna watu wanaogopana. Jamani, usikunje uso mpaka mtu akakuogopa. Watu wamekunja uso mpaka unaogopa. Bwana asifiwe sana. Mwambie tuko darasani, si ni wanafunzi. Ukiona amekunja uso mpige kibao cha Yesu kizuri. Bwana apewe sifa. Sikiliza, Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Okay, sasa kwa kusoma Biblia na kujua nyakati unaweza ukafahamu uombe nini nyakati hizi. Ndio maana Danieli anakuja malaika anasema, anamwambia, sikiza anavyomwambia Danieli. Kwanza anampa sifa. Ukianzia mstari wa 11 anasema, Danieli mtu pendwaye sana na Mungu. Ukisoma Danieli hiyo 10 kuanzia mstari wa 11 anasema, Danieli mtu pendwaye sana na Mungu. Check your flag. Wewe unaweka jina lako kama ni Joyce, ni Anna, ni nani, unasema Joyce mtu nipendwaye sana na Mungu. Unanielewa? Akasema, Danieli mtu pendwaye sana na Mungu. Okay, anasema tangu siku ya kwanza. Yaani tangu siku ya kwanza. Yaani Mungu anaangalia tangu siku ile ambayo wewe, kuna watu wameokoka na miaka 20, hajawahi kutembea na Yesu hata miaka 20. Kuna watu wana miaka 10 kwenye wokovu, hamjui Yesu hata miaka 10. Hamjui. Lakini leo nataka nikwambie utaanza kumuona Bwana katika viwango vya tofauti, kwa sababu ufahamu wako na akili yako inakwenda kubadilika kwa namna ya tofauti sana. Sema amen. Anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Sasa malaika anamwambia, Danieli mtu pendwe sana na Mungu. Anamwambia sasa, tangu siku ya kwanza ulipotia ufahamu moyo wako. Nini? Ulipotia ufahamu moyo wako, kujinyenyekeza, kumjua Mungu wa kweli. Anasema maneno yako. Yaani unapotia ufahamu na kumjua Mungu wa kweli, nataka nikwambie kila neno unalotamka Mungu analisikia. Ndio maana ogopa maneno unayotamka. Naweza kusema Mungu, kwa nini usinijalie? Yaani ndio maana mtu yeyote anayemjua Mungu, kila neno ni ombi. Yaani asubiri kama alivyoambiwa kwamba kuomba ni mpaka kanisani, kama alivyokalilishwa wanadini. Kama mwanadini uko hapa, ninakwambia ondoa ufahamu na fikra. Hamtamwabudu Baba katika mlima ule, hamtamwabudu Baba Yerusalemu, maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Akiwa nyumbani ibada inaendelea, akiwa sokoni ibada inaendelea, akiwa chumbani kwake ibada inaendelea, akiwa popote ibada inaendelea. Hao ndio waabudu halisi. Nitaenda kumwabudu Mungu nitakapofika kanisani. Wewe ni mwanasheria, bado ni Mfarisayo, ni Myahudi. Kwa nini? Ibada zako najua tu Mungu yupo kanisani. Wangapi tu wanajua Mungu yupo kanisani? Wangapi tulikuwa tunajua tu Mungu yupo kanisani, hayupo sehemu nyingine? Nyosha tu, siogope. Tuko tunajifunza. Wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba yule mwanamke akasema, mlituambia nyinyi kwamba tutakiwa tuabudu kule, na wazazi wetu walisema mlimani ndio mahali pa kuabudu. Akasema mambo yaishabadilika, endagi, hekalu limebadilika, hekalu saizi ni mtu, hekalu ni wewe. Wewe ndio hekalu la Mungu. Yaani wewe ndio ibada zinatakiwa kufanyika ndani yako. Haleluya. Ndio maana Yesu miaka yote alishughulika na kubadili viriba, mioyo ya watu iendane na mpango wa Mungu, ili wanapoomba Baba pokee sifa ndani ya mahekalu ambao ni watu, ndani ya kanisa ambao ni watu. Si unanielewa mwana wa Mungu? Ndio maana Danieli alipoupa ufahamu wake kaanza kuomba. Mungu anataka nini? Akaanza kuomba kwenye target. Paulo analalamika. Paulo analalamika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Sikiliza anavyolalamika. Sikusema na nyinyi, kuanzia mstari wa kwanza. Sikusema na nyinyi kama watu wenye tabia ya wapi? Ya rohoni. Bali nilisema na nyinyi kama watu wenye tabia ya mwilini. Kwa hiyo kwa sababu gani? Naliwanywesha maziwa, sikuwapa chakula kigumu, kwa sababu ninyi ni watu wenye tabia wapi? Ya mwilini. Ukishakuwa mtu mwenye tabia ya mwilini, nataka nikwambie neno la Mungu halitakujilia wala hata Mungu hatakupa mafunuo. Kwa nini hatakupa mafunuo? Kwa sababu unaenenda katika maisha ya mwilini. Lakini ukianza kumwabudu Mungu katika maisha ya rohoni, nataka nikwambie mafunuo kwako yatakuwa zaidi, kwa sababu wewe chakula kigumu kinakufaa. Si unanielewa? Kuna watu chakula kigumu hakiwafai. Ndio maana shangaa ukiwa mchanga rohoni, huwezi ukakipokea chakula kigumu. Hata Mungu kujidhihirisha kwako ni ngumu. Sikiliza, kadri ufahamu wako unavyopanuka ndivyo Mungu anavyojidhihirisha kwako. Hawezi akajidhihirisha zaidi ya ufahamu wako, utapotea. Si unanielewa? Mtoto anayejua A, E, I, O wa darasa la kwanza, ukimpa mtihani wa darasa la 7 sasa changanyikiwa. Kwa lazima mpe mtihani kulingana na kipimo chake. Kwa kadri unavyotanuka ufahamu, unavyotanuka maarifa, ndivyo ambapo na Mungu anaendelea kukutumia kwa viwango vya tofauti. Kwa nini ufahamu wako umebadilika? Sema amen.
Naeleweka lakini? Naeleweka wapendwa? Sasa hebu nisikilize. Nisikilize hapa. Paulo anawaambia Waebrania katika Ibrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 10. Sikiliza, anasema ambaye tuna maneno mengi ya kuambia, lakini ninyi mmekuwa wavivu wa kusikiliza. Imewapasa kuwa walimu, lakini muda umepita. Sikiliza anavyowalaumu. Imewapasa kuwa walimu, muda umepita. Kwa nini? Ninyi ni wa nini? Ni wavivu wa kusikiliza. Niliwanywesha maziwa, sikuwapa chakula kigumu, kwa sababu yeye atumiaye chakula kigumu, yeye atumiaye maziwa, Biblia inasema kwamba yeye atumiaye maziwa hajui neno la haki, kwa sababu yeye anakula chakula kigumu, anajua kupambanua kati ya mema na mabaya, anajua neno la haki. Sio, unanielewa? Ndio maana makanisa mengi, kwa sababu walishaambiwa njia ya kumtafuta Mungu ni maombi. Nisikilize vizuri, walishafundishwa njia ya kumtafuta Mungu ni maombi. Ndio maana waombaji wengi sana wana hasira, wana vinyongo, wana wivu. Waombaji wengi hawaeleweki. Kwa nini? Wamekwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Mungu anataka muombaji atengenezwe. Anapotengenezwa ajue cha kuomba. Si unanielewa? Atengenezwe kiriba, ajue cha kuomba. Ukiomba bila matengenezo ya moyo, utaomba bila kupata faida. Utaomba bila matunda. Ndio maana utaomba. Sikiliza, nakupa ushuhuda wangu. Mimi wakati naanza huduma nilikuwa muombaji vizuri sana kama ninavyoomba. Mimi siwezi kuacha maombi. Maombi ni chakula cha Mkristo. Lakini nilikuwa nikimaliza maombi, sikiliza. Sikiliza, nikimaliza maombi naenda kufungua. Nikienda kufungua chakula ambacho niko nacho, kile ambacho niko nacho kile chakula. Yaani unakuta mtu anakuomba, "Bwana, naomba na mimi nitumie kidogo." Yaani chakula unaona kikutoshe. Yaani unampa lakini umeona unasema, "Da, yaani huyu angejua mimi nimefunga. Yaani toka asubuhi, yaani yeye amekula angejua tu, yaani basi." Sio, unanielewa lakini huyo ni muombaji ametoka kuomba. Wana wa Mungu, kuna mambo. Ametoka kuomba, ametoka tatu kavu. Kashetani kanakuja tu kwa mume wake kanamkorofisha. Acha wewe. Yaani mwanangu wewe unijue wewe. Yaani ungenijua. Wewe si umetoka kuomba mama. Si ulitoka kwenye tatu kavu. Sasa tunakujuaje tena? Hiyo roho imetengenezwa. Si unanielewa? Ameomba bila kujua. Ninaombaje? Bila kujua. Ukitengenezwa unajua. Ninapotoka kwenye maombi nakutana na mjaribu. Ataanza geuza mawe ya mkate. Sasa asipojua hayo, waombaji wa leo wamefundishwa tu niko lala, navunja, naharibu, kumbe anavunja ndoa zao. Nateketeza, nakanyaga, kumbe anakanyaga watoto wao. Hawana maarifa. Akifika tu nyumbani anakutana kimesanyuka nyumbani kwao, kumbe alikuwa anakanyaga ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aise. Sasa nisikilize. Unajua kwa nini maandiko yanatuambia tutengeneze viriba? Tunakwenda sasa kwenye somo letu. Kwa nini tutengeneze viriba? Tunatengeneza viriba kwa sababu zifuatazo. Tunazo sababu nyingi. Sababu ya kwanza, Mungu anaangalia moyo wa mtu. Hebu tuseme wote, Mungu anaangalia moyo wa mtu. Namba moja, andika, Mungu anaangalia moyo wa mtu. Ndio maana lazima tutengeneze viriba, mioyo yetu itengenezwe, kwa sababu ibada halisi ambayo Mungu anaipokea ni ibada inayotoka moyoni. Sio, unanielewa? Angalia sasa, Biblia inasema katika Isaya 66 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Sikia anavyosema Bwana, anasema mtu yule ndiye nitakayemwangalia. Mtu gani? Mtu mnyonge. Aishie hapo. Alafu mwenye moyo uliopondeka. Sema moyo uliopondeka. Atetemekae, asikiae sauti ya nani? Ya Mungu. Okay, Biblia imesema mtu yule ndiye nitakayemwangalia, mtu anayeomba masaa 6. Si ndio? Mtu anayefunga siku 7. Si ndio? Ni kweli? Wana wa Mungu, tuwe pamoja. Hapa mnafundishwa na mwalimu. Biblia inasema mtu yule ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge. Si unanielewa? Atetemekaye asikiapo sauti ya Mungu, huyo ndo nitakayemwangalia. Huyo mtu anapoingia kwenye maombi, hata akimaliza maombi yake, moyo wake umepondeka. Ni mtu akisikiliza maagizo ya Mungu anatetemeka. Achana na watu wanaoomba kama Mfarisayo. Biblia inasema hivi, sikiliza, ukisoma Mathayo sura ya 6 anasema hivi. Ndio maana watu hawaelewi lile neno. Anasema hivi, msipayuke payuke kama watu wa mataifa wanaofikiri Watasikilizwa kwa sababu ya maombi yao kuwa mengi. Sasa hilo andiko watu hawalijui na wanalisoma hawajui. Wengine wanasema kwa mtumishi tusiombe maombi mengi, kwa mtumishi tuombe kidogo. Yaani hawajui nini alichokuwa anamaanisha. Watu wa mataifa wanabwabwaja mdomoni, wanaomba tu mdomoni, na vitu wanavyoviomba, nisikilize, wanaomba vitu vya kidunia. Ndio maana maandiko yanatuambia, niliwahi kufundisha somo hili, naona nisiende huko, lakini acha nikupe kwa kifupi. Anamaanisha kwamba ukisoma ile Mathayo sura ya 6 anasema bali ninyi msifanane na hao, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyataka hata kabla hamjamuomba. Okay, tusifanane na hao. Wao wanaomba nini? Na Baba yetu wa mbinguni anajua nini? Okay, wale wanaomba vitu vya duniani, Mungu anasema nyinyi msifanane na hawa. Kwa nini? Baba yenu wa mbinguni anayajua mnayoyataka hata kabla hamjaomba. Okay, wale wanaomba vile vingine, anasema bali ninyi salini hivi. Sikiliza, bali ninyi salini hivi: Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hayo ni vipengele vya maombi, sio sala kama wanavyosali watu wengine wanaikalili kalili. Ile ni direction ya kuomba, si unanielewa? Unaposema Baba yetu wa mbinguni, anataka kuabudiwe Bwana tu, jina lako litukuzwe, litukuze jina kama ilivyo mbinguni na duniani. Si unaelewa? Ufalme wako uje, ujue mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni yapi, mapenzi ya Mungu katika kanisa lako ni yapi, ndicho anataka. Si unanielewa mwana wa Mungu? Hilo sio somo langu leo, lakini nakuleta hapa kwenye hiyo kona. Mungu anauangalia moyo. Ndio maana anasema hivi, anasema mtu yule ndiye atakayemwangalia mnyenyekevu. Sikiliza, kabla hujatoa sadaka Mungu anaangalia nini? Narudia tena, kabla hujatoa sadaka Mungu anaangalia nini? Nakupa sasa kitu ambacho hujawahi kusikia. Nisikilize. Kabla hujatoa sadaka, unapoitoa tu sadaka tu pipi madhabahuni pako, Mungu anarudi nyumbani kwako kwenye hazina yako, ndiko anachungulia. Mwambie mwenzako halo, mwambie unaelewa hiyo, ikuingie vizuri. Anasema hivi, anasema Yesu akaenda kwenye nini? Kwenye sanduku la hazina. Alipofika kwenye sanduku la hazina, akaketi pale, akaanza kuchungulia watu wanavyotoa. Akaja mwanamke mjane. Hivi nasema alitoa senti ngapi? Senti tusome pale. Si alitoa senti gani? Nataka nikurudishe pale. Mwanamke mjane alitoa Marko 12:41. Marko 12:41. Marko 12:41. Hey, haleluya. Kuna mtu hapa anakwenda kupona. Hivi unapona pona lakini leo sitaki kuhubiri kwa kurukaruka, nataka nifundishe. Bwana amenipa huduma ya uinjilisti natangulia, lakini ni ya ualimu pia nafundisha. Sasa nataka leo nifundishe, unielewe vizuri. Haleluya. Tufungulie Marko. Marko ngapi?
41.
12:41. Sikiliza anavyosoma.
Naye akaketi kuielekea sanduku la hazina,
Okay, hebu sikiliza, mmeweka hapo sadaka, afu Yesu anakuja anasimama hapo kwenye sadaka. Awe anachungulia mnapotoa. Sasa wewe unaweza kufikia naziangalia hizo hela zako. Sasa ngoja nikwambie kona, nageuka kwenye kona, ujue Yesu anaangalia nini.
akatazama jinsi mkutano
Akatazama jinsi mkutano
watiavyo mapesa katika sanduku.
watiavyo pesa katika sanduku.
Matajiri wengi watia mengi.
Sema matajiri wengi walikuwa wakitia fedha nyingi.
Tajiri wengi.
Akaja mwanamke mmoja
Akaja mwanamke mmoja mjane masikini
mjane maskini, akatia senti 2,
akatia senti ngapi? 2,
kiasi cha nusu pesa.
kiasi cha nusu shekeli au nusu pesa.
Akawaita wanafunzi wake
Akamwambia sikilizeni, ibada ikasimama. Ibada ikasimama. Jamani msiendelee, sikilizeni, kuna mtu amegusa mbingu. Wanaweza kujiuliza kuna nini hapa?
akawaambia, amini nawaambia,
Amini nawaambia,
huyu mjane maskini
huyu mjane masikini
ametia zaidi
ametia zaidi kuliko wote
kuliko wote wanaoitia katika,
wanaotia katika sanduku hili. Sikia sababu.
maana hao wote walitia baadhi ya mali
Maana hao wote walitia baadhi ya mali, zidio lao ndio walitia, ila huyu alitoa vyote alivyonavyo.
iliyowazidi.
Sikiliza, vyote alivyonavyo, senti ngapi? 2.
Ndio maana wanaonya ubiri na watumishi na wachungaji ambao wanadharau sadaka, anasema visadaka vyenyewe vidogo. Wewe.